Wanapaswa wasikie neno la Mungu aliye hai, wajue Mungu wao anaokoa. Halafu wetu wanapatia habari za shetani za uongo. Na ndio maana kuna watu leo wanasema, wewe unaitwa nani? Naitwa Kisimba. Amebabaishiwa jina, akababaishiwa na sauti. Sasa ni Mbezi Kisimba. Ah, ni la kiume. Unaitwa nani? Naitwa Ashura. Haya ni jina la kike hili. Na ni Wakristo hao. Na kwenye Biblia nzima hakuna mahara Biblia imesema malaika wana jinsia. Hakuna mahara popote kwenye Biblia. Lakini leo Wakristo wa leo wanaamini kuna majini ya kike na kuna majini ya kiume, eti yanalala na wanawake, yanalala na wanaume, eti ameolewa na mwanamke, ameolewa. Wapagani, wapagani walioiacha neno, walioacha neno. Na Ibilisi ana mawakala wengi, bila kujali ni mchungaji, bila kujali ni mwinjilisti, bila kujali ni shehe. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Atafanya miujiza, atafanania mambo mengi mno. Kitakachotuokoa neno.
Amen.
Imeandikwa.
Amina.
Ndio maana mambo ya miujiza na ishara, wasio na Biblia tu ndio watakaosadikishwa. Yaani hatupimi watu kwa kufanya miujiza kwamba huyu ni mjumbe wa Bwana, badala yake uwatakase kwa ile kweli. Na Isaya 8 mstari wa 20 nasema waenende kwa sheria na Ikiwa wasemi sasa neno hilo, bila shaka kwao hapana
ushuhuda. asubuhi.
Yesu anachoeleza hapa ni nini? Kuna watu wataitumia jina lake wakati wanatumia nguvu za shetani. Watasema kwa jina la Yesu watatoa pepo, kumbe wanababaisha wao, shetani ni wakala wake, na hivyo wameamua kuwapagawa watu, halafu wanakuja kwa wajumbe wake, halafu wanasema kwa jina la Yesu toka pepo. Ndio maana unaona ibada za madhehebu mengi ya Kikristo leo, ibada haishi mpaka mapepo. Yaani mapepo ndio nafasi kubwa sana, lazima watu waangushane ndani ya nyumba ya ibada. Leo nyumba ya ibada imekuwa kuangushana na mapepo, mapepo leo. Lakini kwa sababu watu wamedanganyika, wanadhani huyo ndio mtumishi wa Bwana, na hivyo lazima itokee hivyo.